Moja kati ya mambo ya msingi ambayo tumekuja kuyashuhudia hapa katika Baraza la Wawakilishi ni pamoja na kushuhudia kuahirishwa kwa baraza hili la wawakilishi, ambapo leo tunatarajia baraza hili litaahirishwa mpaka tarehe 27 ya mwezi wa 4. Kikubwa ambacho tunategemea kuona ni namna gani hawa wawakilishi sasa wanaenda kutumika. Lakini moja ya vitu vizuri ambavyo vimefanyika leo hapa ni pamoja na wakulima kutembelea barazani hapa, na wameletwa na Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo wa Zanzibar kwa ajili ya kuona shughuli za baraza zinafanyika vipi. Na hapa niko naye Dr. Soud Nahoda Hassan ambaye yeye ni waziri wa kilimo. Mheshimiwa Waziri, hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Kama sekta ya kilimo tumefanikiwa vipi katika kipindi chote cha maswali na majibu yako kama Mheshimiwa Waziri?
Majibu ambayo yaliletwa yote tumeweza kuyajibu vizuri na yamesikika karibu dunia nzima, lakini vile vile kwa furaha sana leo, kwa vile tunaahirisha, nimeona ni busara kuwaita wakulima kwa sababu wale ndio walengwa wangu wakubwa wakulima, na hii inaonyesha jinsi gani nimewathamini wale wakulima, kwa sababu ni kitu ambacho ni adimu sana kuletwa wakulima kuweza kuwaona wawakilishi wao, kuwaona mawaziri, kumuona makamu wa pili, kwa sababu wao wanaona kwenye TV tu wanasikia labda mwakilishi Jamali anaitwa, lakini hawamjui. Lakini leo wameweza kumuona na wameona kila kitu nini kinaendelea pale barazani, na hawezi kudanganywa tena kwa sababu barazani kuna hichi na nini, walikuja wenyewe kukiona.
Na vipi utaratibu huu utakuwa ni wa mara zote au unafanyika tu kwa siku ya leo?
Kwa kweli utaratibu huu nitaendelea kuwafanya kwa sababu ni watu ambao kwa kweli ukiwa nao karibu basi unapata mengi. Kwa hivyo hii ni njia moja ya ubunifu ambao niweza kubuni, na hii tutaendelea kuhakikisha kwamba kila baraza basi niweze kuwachukua wakulima pamoja na wafugaji na hata wa hizi hifadhi za misitu, kwa sababu ni moja katika shughuli zetu ambazo tunatakiwa tuendelee nazo.
Kwa kifupi sana kabla sijaenda kuzungumza na wakulima, tueleze sasa tunaenda mapumziko, kilimo na chenyewe kinapumzika au kama waziri nini ambacho kinafanyika?
Na niseme kwamba sasa kilimo ndo kwanza kinaanza, kwa sababu tulikuwa hatuna muda wa tunakuja kwenye baraza, lakini leo tumeahirisha baraza. Tunataka kuelekea katika maeneo ambayo wakulima wenyewe wanafanya shughuli zao ili kujua changamoto na jinsi kuweza kuzitatua.
Sawa, Dr. Soud, mimi nikushukuru sana.
Asante, na mimi nakushukuru sana, asante sana.
Naam, Dr. Soud huyu waziri wa kilimo na umwagiliaji. Lakini sasa ngoja nizungumze na wakulima ambao kimsingi wao wamebahatika kuweza kufika hapa, na huyu ni miongoni mwa moja ya wakulima waliofika hapa kwa siku ya leo.
Waziri ametuleta barazani kwamba kwa tuje tuone shughuli zote ambazo zinakuwa zinavyoendeshwa.
Nyinyi kama wakulima, hii inawasaidia vipi?
Sisi kama wakulima inatusaidia zaidi kwa sababu tunapata kujua kama swala letu limeulizwa na kama limejibiwa tayari tumeona, na kuona shughuli nzima za mfumuko ule wa baraza la wawakilishi jinsi ulivyo.
Namshukuru sana Waziri wa Kilimo kwa kutualika ziara hii ya kuja kutembelea Baraza la Wawakilishi. Kwanza mimi nimejisikia faraja sana kwa sababu tangu nyuma nilipojifahamia ndo kwanza mara yangu ya kwanza kufika Baraza la Wawakilishi, na namshukuru Mungu nimefika Baraza la Wawakilishi kweli kwa shughuli yangu ya kilimo, na ndo shughuli ninayopenda. Nitakwenda kuwahadithia jinsi gani tulivyokuta hapa wawakilishi wetu tunaochagua ndani ya majimbo yetu wanavyoweza kutoa hoja vizuri tena kwa kujiamini. Lakini vile vile namshukuru Mungu pia kwa kuona mawaziri wetu wanavyotoa majibu mazuri tena kwa ufasaha.
Baada ya kusikia wakulima hawa wamezungumza namna gani, wametuelezea wao wamefika barazani leo kwa ajili ya kuona shughuli namna zinavyofanyika, lakini kikubwa ambacho kimefanyika hapa ni uahirishaji wa baraza hili, na tunategemea mpaka tarehe 27 ya mwezi wa 4 ndipo tutarudi hapa kwa ajili ya kuangalia miswada mbalimbali na taratibu mbalimbali ambazo zinaendelea. Hii ni Sajuki Online TV. Mimi ni Johnson Daba. Kwa heri kwa sasa.